Maisha ni mchezo hatari unapocheza na tamaa. Nilikuwa kijana wa kawaida niliyezaliwa katika familia yenye upendo. Lakini tamaa yangu ya utajiri ilinifanya nifanye jambo la kusikitisha. Niliutoa kafara ukoo wangu wote kwa ajili ya mali. Leo naandika hii hadithi kama ushuhuda wa hovyo kwa wengine. Utajiri wa haraka una gharama kubwa, mimi ni shahidi. Nilizaliwa kwenye familia ya kawaida, tukaishi maisha ya shida lakini yenye matumaini. Wazazi wangu walikuwa wakulima na kila siku tulipambana kupata chakula cha siku, lakini nilichukia maisha hayo. Niliwachukia wazazi wangu kwa umaskini wao. Nilichukia kuona watu wengine wakifurahia maisha mazuri ili hali mimi nateseka. Niliapa kuwa nitakuwa tajiri kwa vyovyote vile, haijalishi gharama yake. Siku moja nilikutana na mzee mmoja aliyekuwa maarufu kwa siri zake za utajiri wa haraka. Watu walimwogopa, lakini mimi nilimfuata na kumwomba anifundishe njia za kupata pesa. Alinitazama kwa macho makali na kuniuliza swali moja: je, uko tayari kulipa gharama yoyote? Kwa tamaa nilijibu bila kufikiria, ndiyo, niko tayari. Mzee alinipa masharti magumu ili kupata utajiri wa haraka. Nilihitajika kumtoa kafara mtu wa karibu katika familia yangu. Nilihisi hofu kwa sekunde chache, lakini tamaa ya pesa ilinizidi huruma. Niligundua kuwa ndugu yangu mdogo Juma ndiye alikuwa mhanga wa kwanza. Usiku mmoja, nilimshawishi Juma aende nami msituni kwa kisingizio cha kutafuta kuni. Tulipofika mahali pa faragha, nilifanya kama nilivyoelekezwa. Nilimtoa kafara kwa mikono yangu mwenyewe. Nilirudi nyumbani nikijifanya kuwa Juma alipotea msituni. Familia ilihangaika. Walimtafuta kila kona, lakini sikuweza kusema ukweli. Baada ya siku tatu, mambo yakaanza kubadilika. Nilianza kupata pesa kwa njia zisizoeleweka. Nilikuwa tajiri ndani ya muda mfupi, lakini hiyo ilikuwa tu hatua ya kwanza. Utajiri wangu ulizidi kunifanya niwe na tamaa zaidi. Mzee yule alinieleza kuwa ili niendelee kuwa tajiri, nilihitajika kufanya kafara zaidi. Mara hii ilikuwa ni mzazi wangu. Nilisita kwa muda mfupi, lakini tamaa ya pesa ilinizidi. Siku moja, nilimwaga sumu kwenye chakula cha wazazi wangu. Walikula na ndani ya saa chache walifariki dunia kwa maumivu makali. Nililia kwa huzuni bandia, lakini ndani ya moyo wangu nilijua nilichokifanya. Baada ya mazishi yao, pesa zangu ziliongezeka zaidi. Nilikuwa bilionea ndani ya muda mfupi. Lakini hata hilo halikutosha. Mzee alinijia tena na kuniambia kuwa ili kuwa tajiri wa milele lazima utoe ukoo wangu mzima. Nilikuwa na chaguo moja tu, kutii au kupoteza kila kitu. Nilifuata maagizo yake na nikafanya kafara ya mwisho. Nilihakikisha kila ndugu yangu wa damu alitoweka. Mke wangu, watoto wangu, shangazi, wajomba, hakuna aliyebakia. Nilibaki peke yangu, lakini nikiwa na mali isiyo na kipimo. Nilimiliki majumba, magari na biashara kubwa. Nilikuwa tajiri kuliko nilivyowahi kufikiria. Lakini nikigundua jambo moja, utajiri bila familia ni laana. Ndani yangu nilianza kusikia sauti za waliokufa. Kila usiku nilisikia vilio vya wazazi wangu, ndugu zangu, watoto waliokufa kwa mikono yangu. Nilihisi mikono yao ikinigusa kila nilipolala. Sikuwa na amani. Pesa zilianza kupotea ghafla. Biashara zilianza kufilisika. Watu walinigundua na kunikimbia. Nilianza kupoteza kila kitu nilichokuwa nimepata kwa damu ya watu wangu. Siku moja nilikutana tena na yule mzee na kumuuliza, kwa nini maisha yangu yanateketea? Alitabasamu kwa kejeli na kusema, huwezi kuwa tajiri kwa damu ya familia yako na kutegemea utakuwa na furaha. Ulitoa kila mtu kafara, sasa umesalia peke yako. Hiyo ndiyo gharama ya tamaa yako. Nilielewa, niliharibu maisha yangu mwenyewe.
Leo ninaishi maisha ya mateso, sina pesa, sina familia, sina marafiki. Ninaishi nikihofia kuwa roho za ndugu zangu zitakuja kuninyakua. Kila usiku nikienda kulala, nahisi kama ni usiku wangu wa mwisho. Nimejifunza somo gumu, tamaa ya mali inaweza kupelekea kwenye maangamizo. Ukiwa unasikiliza simulizi hii, jifunze kuridhika na kile ulichonacho. Usijaribu kutafuta utajiri wa njia za giza, maana mwisho wake ni majuto makubwa. Mimi naitwa Big Man Iss.